Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji Jonas Gerald Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu tunaona ndiye mchezaji ambaye ameweza kukaa Simba kwa muda mrefu. Mkude ameweza kudumu Simba kwa misimu 13, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa na klabu ya soka ya Simba, ikiwamo kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kuweza kuisaidia Simba kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya CAF. Mkude ameweza kuisaidia Simba kutinga hatua ya robo fainali katika misimu tofauti tofauti, ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Mkude kupitia kurasa za mitandao ya kijamii ya klabu ya soka ya Simba basi waliweza kutangaza rasmi kuweza kuachana na kiungo huyo ambaye kwa upande mwingine alikuwa ni icon ama alikuwa nembo ya Simba kwa wachezaji kwa sababu aliweza kudumu kwa muda mrefu. Hakika Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao watakumbukwa kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya akiwa na klabu ya soka ya Simba. Sasa habari zikufikie mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kuachana na mchezaji Jonas Gerald Mkude. Kwa sasa mchezaji huyu anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam. Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wanatajwa sana katika usajili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na za ndani kabisa ni kwamba kuna taarifa zinadai kwamba Mkude ameweza kusaini kandarasi ya kuitumikia Yanga Sports Club miaka miwili kupitia afisa habari wa kikosi cha Yanga ndugu Ali Kamwe. Kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba Yanga itakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, mchezaji ambaye atakwenda kupewa jezi namba 6 ambayo alikuwa akivaa mchezaji Faisal Salumu ama Feitoto. Na Ali Kamwe akaweza kusema kwamba usajili wa mchezaji huo utaweza kuwaacha watu wengi mdomo wazi kwa sababu ni mchezaji ambaye ana profile kubwa na hakika anacheza eneo la kiungo. Sasa za ndani kabisa watu wameweza kuunganisha matukio na kuona kwamba mchezaji huyu atakuwa ni Jonas Gerald Mkude kwa sababu Mkude ni mchezaji mzawa kama ilivyo kwa Faisal Salumu. Kwa hiyo Mkude ndiye anayekwenda kurithi nafasi ya Faisal Salumu ama Feitoto kunako kikosi cha Yanga Sports Club katika dirisha hili kubwa la usajili. Vile vile Singida Fountain Gate pamoja na Azam Football Club na wao pia wanaisaka saini ya mchezaji huyu, lakini za ndani kabisa ni kwamba Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kipaji kikubwa, kipaji cha hali ya juu. Kwa hiyo Yanga wanaamini kwamba wakimsainisha ama wakimpata mchezaji huyu basi katika eneo lao la kiungo wataweza kuwa bora. Hii ni kutokana na uzoefu ambao anao mchezaji huyu, kwa sababu Yanga malengo yao ni kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uzoefu na michuano hii akiitumikia klabu ya soka ya Simba, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wameisaidia Simba kuweza kung'aa katika anga hizo za CAF. Kwa hiyo Simba wameweza kuachana na mchezaji huyu, na kwa sasa mchezaji huyu anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na za ndani kabisa kupitia ukurasa wa Instagram wa mchezaji huyu ulikuwa na utambulisho ukimwonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa Simba, kwa sababu tayari ameshamalizana na Simba. Kwa sasa ameweza kufuta utambulisho huo ukimwonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa Simba, na za ndani kabisa huenda tukaenda kumshuhudia mchezaji huyu akihamia kwa mahasimu wa Simba Sports Club. Hapa tukienda kuongelea Yanga Sports Club. Hii ndiyo faida ama hii ndiyo raha ya kuwa na utani wa jadi, kwa sababu tunashuhudia wachezaji wanapata faida. Kama kwa sasa Mkude ameweza kuondoka Simba, na kitu kinachofuata kwa sasa anatajwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa ajili ya kwenda kuchukua namba ya Faisal Salum. Na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu atakwenda kuvaa jezi namba 6 iliyokuwa ikivaliwa na Feitoto. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kama ni mshabiki wa Simba. Kitendo cha Simba kumwacha Jonas Gerald Mkude na Yanga kuweza kumapproach kwa ajili ya kumsajili, kama mwanamichezo wewe kitendo hiki umekipokea vipi? Na je, Mkude katika kikosi cha Yanga anao nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza? Shuka eneo la comment hapo ka comment, na kama unampenda Mkude like video hii. Asante, bye bye.